Kelele tano ambazo mwanamke akizipiga wakati unapomtomba zinaashiria anapata raha. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna kelele tano ambazo mwanamke ukiwa na mtomba akizipiga zinaashiria ya kwamba huyo mwanamke anakuwa anapata raha, na ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke anapokuwa anapata raha kuna aina ya kelele ambazo huwa anazitoa. Kelele ya kwanza, mwanamke kupiga kelele akisifia jina lako, mfano aise kinapata raha. Hii ni mojawapo ya kelele ambayo inaashiria huyo mwanamke anakuwa anapata raha. Kwa hiyo endapo kama unamtoma mwanamke akipiga kelele ya aina hii, fahamu kwamba huyo mwanamke anakuwa anapata raha. Na pia aina ya pili ya kelele ambayo mwanamke akiipiga anakuwa anapata raha ni kelele akisifia mboo yako. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke akiwa anapiga kelele akiwa anasifia mboo yako ni mojawapo ya kelele ambayo inaashiria ya kwamba anakuwa anapata raha. Na pia kelele ya pili ambayo mwanamke akipiga inaashiria kwamba anakuwa anapata raha ni kelele ambayo mwanamke anapiga kelele akiwa anasifia umbo lako. Kwa hiyo unakuta mwanamke anasifia wewe ni mzuri, una umbo zuri. Hii ni kwamba anakuwa anapata raha, hali ambayo inamfanya aweze kupiga hiyo kelele. Na pia kelele ya tatu, mwanamke kupiga kelele akiwa anabubujika machozi ya furaha. Hii ni mojawapo ya kelele ambayo pia mwanamke anakuwa anapata raha wakati unapokuwa unamtomba. Na pia kelele nyingine, mwanamke kupiga kelele akiwa anakatika huku anazidisha maufundi wakati unapokuwa unamtomba. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya kelele ambayo mwanamke akiwa anaipiga ni kiashiria tosha ya kwamba anakuwa anapata raha wakati unapokuwa unamtomba. Kama unahitaji kupata video za aina ya kutombana pia mwanamke akawa anapiga kelele, unaweza kunicheki WhatsApp kwenda namba 0713 72 87 36. Lakini pia kama upo nje Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Kumbuka pia unapata hiki kitabu. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuingia katika ndoa sahihi ambayo itakusaidia kuweza kuepuka kujikuta unaingia katika mambo ambayo sio sahihi, au hususan kwa sababu kuna watu wanaingia katika mahusiano sahihi ambayo yanapelekea ndoa ambayo sio sahihi. Kwa hiyo hakikisha unapata hiki kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa. Ni cheki WhatsApp ili uweze kupata hiki kitabu. Asante na karibu.